Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Ni Injinia Hamisi Kamando, ni kaimu mkurugenzi wa ukaguzi wa migodi na mazingira, lakini pia ni mkaguzi mkuu wa migodi. Tuko kwenye mikoa ya kimadini ya Chunya na Songwe kwa ajili ya kutoa mafunzo ya wachimbaji wadogo, wafanyabiashara wa madini wakubwa na wadogo, pamoja na wachenjuaji wa madini. Lengo hasa la mafunzo haya ni kukumbushana masuala ya sheria na taratibu na kanuni za uchimbaji salama na endelevu wa madini pamoja na utunzaji wa mazingira, lakini pia kukumbushana masuala ya kodi, ya ulipaji wa kodi na tozo mbalimbali za serikali, lakini pia masuala ya uwajibikaji kwa jamii pamoja na ushirikishwaji wa Watanzania katika masuala ya madini. Kimsingi serikali imetupangia zaidi ya bilioni 999.99, tunaweza tukasema ni trilioni 1 kama Wizara ya Madini na kama Tume ya Madini ya kukusanya kama mapato ya serikali. Sasa tunachojaribu kukifanya ni kuhakikisha vyanzo vile tulivyokuwepo navyo vya kupata hizo fedha, vya kukusanya hizo fedha, tunavilinda kwa nguvu zetu zote. Sasa njia mojawapo ya kulinda vyanzo hivi ni kuwapa mafunzo wachimbaji wadogo ili uchimbaji wao uwe salama na uwe endelevu na utunzaji wa mazingira uendelee kufanyika kwa kiwango cha hali ya juu. Nia hasa, tukishindwa kuvilinda vyanzo hivi, maana yake lengo ambalo tumepewa na serikali hatutoweza kulitimiza. Kwa hiyo ndiyo maana tunaona tukumbushane masuala ya usalama, vyanzo tulivyokuwa navyo kwa maana ya migodi ile viweze kuchimbwa kwa usalama, na kubwa zaidi ni kuto kuathiri nguvu kazi ya taifa. Sisi hatuhitaji uchimbaji wa madini ufanyike, lakini watu wanaendelea kupoteza maisha kwa ajali na mambo mengine ambayo hayatakiwi. Kwa hiyo hiyo ndio hasa nia hasa ya kuwa na mkutano kama huu, na tunawaeleza wachimbaji namna bora ya kufanya ya uchimbaji salama na endelevu.
Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.